Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, bila shaka kila mmoja alishuhudia game ngumu, game tough, game ya hali ya juu sana kati ya Young Africans dhidi ya National Al Ahly. Kila mmoja alishuhudia game nzuri, tulipata material mbalimbali ya kimpira, yani tulishuhudia mpira ambao ulichezwa kimkakati. Tulimshuhudia National Al Ahly akishambulia, lakini pia Young Africans akishambulia, ila tulipata matokeo ya sare, lakini stori kubwa ni juu ya kiwango bora sana ambacho amekionyesha bwana mdogo Allan Okello Starboy. Huu dogo bwana ameonyesha ni kwa namna gani valuable player, lakini pia ni talented kwa sababu namna ambavyo amekuwa strict kwenye matukio yake, namna ambavyo ameionyesha Young Africans kwamba football is all about technique and talent is not exercise only, kwamba mpira sio mazoezi tu, pia lazima uwe na kipaji ili uweze kufanikisha lengo au uweze kuvutia zaidi. Bwana Victor Osimhen aliwahi kumsifia Ibrahim Abdullah Bacca wakati Ibrahim Abdullah Bacca anafanya vizuri zaidi katika michuano ya AFCON. Leo tunapata sifa zingine kutoka kwa Allan Starboy Okello ambaye ameingia dirisha dogo la usajili, lakini amefanikiwa kupenya kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans. Tazama tachi ya kwanza dhidi ya National Ahly, alipiga kevu ambayo goalkeeper alikwenda kuiondoa. Hii inatoa taswira kwamba yes, kwamba Young Africans wamepata aina ya mchezaji. Jana bwana, tulipata tofauti tofauti, definition tofauti tofauti ya Max Nzengeli, definition tofauti ya Pacome Zouzoua, definition tofauti ya Allan Okello, definition tofauti kabisa. Yani kila mmoja aliplay part kwenye nafasi ambayo usinge dhania au fikiria ni namna wapo vipi. Yes, Young Africans anacheza kwenye kiwango bora sana. Young Africans anajiweza, anacheza kwenye technique nyingi sana, na katika kundi ambalo wapo uhakika wa kufuzu kwenda robo fainali ni mkubwa zaidi, kwa sababu tayari ana mechi ngumu kwake ni moja tu, mechi ya AS FAR ndio mechi ngumu ambayo anahitaji sare au kushinda, lakini ya JC anakuja kumalizana naye huku huku AS FAR anawadha hesabu zake kwenda kumalizana na klabu ya Karen National Al Ahly. Sasa je, unadhani itakuwaje? Victor Osimhen anasema dogo ni kipaji, dogo ni mitano tena, dogo anaujua mpira na ni kiwango cha juu.